Hello guys, mko aje? Mko poa? Very good. Nawambia hivi, ona, usipatie mtu advice yenye hajakuitisha. Don't give me an advice yenye sijakuitisha. Unanipatia advice yenye hata sijakulipa. Watu siku hizi wanalipa ndio wapatiwe advice. Umepigia beshte yako simu, unamwambia, "Bro, ni aje? Nitumie 5000 there, nataka kuongezea nilipe rent. Sawa, nitakulipa next week but one." Huo jamaa, huyo beshte yako, badala ya kuambie, "Bro, ni aje, mimi sina hiyo pesa saa hizi, maybe nitakutafutia kesho," ama tu aseme tu, "Bro, mimi sina hiyo pesa." As simple as that. As simple as, "Bro, hiyo pesa mimi sina." Badala mtu aseme hivyo, anaanza kukupatia advice, anaanza kukuambia, "Na bro, si nilikwambia hii rent unalipanga ni nyingi sana bro. Unalipa nyumba aje 15,000, yeah? Unalipa bro, na hii maisha unakimbia sana, unakimbia sana. Ufai kulipa wewe, we ni mtu wa kulipa rent ya 5000. Hizo 5000 unaniitisha saa hizi. So wewe bro unapatia mtu 5000, 15,000 kama rent hiyo una, hey bro, wewe pia wewe you are so, wewe ni mkarimu sana manze. Wewe ona, umeitishwa 5000, umeitishwa 5000, sema hauna. Hiyo advice nani amekuitisha in the first place? Unapeana advice yenye hata hujalipwa, ausikii, hata usikii kitu, ausikii kitu. Ama, "Bro, ni aje? Ah, manze, nini, gari yangu imekwama hapa hivi, imeisha mafuta, so nilikuwa naomba unitumie 2000 alafu niende niweke mafuta, nikifika kwa bank nitakurushia, hata nitakuongezea with the interest." Wewe mwenye umepigiwa hiyo simu, the wisest thing to do is, kama uko na hiyo pesa mtumie, kama hauna mwambie, "Bro, ni aje? Saa hizi manze mambo yangu ni iko mbaya saa hii, sita manage kukusaidia for now." Si useme hivyo, si useme hivyo. Kuna mtu atakuua? Kuna mtu anakupiga? Hiyo sio time yenye unaanza kumpatia advice ati, "Hey, bro, yani wewe, hey, wewe yani sasa wewe ulinunua gari tena unashindwa na mafuta? Hey, na nilikwambia unakimbiza maisha sana, yeah? Unakimbiza maisha sana. Kwanza hata hiyo ni gari gani ulinunua? Guzzler bro, Guzzler inakunywanga mafuta, Guzzler inakunywanga mafuta. Hata hiyo 2K nikikutumia bado haitakusaidia. Hata ungeniitisha hata 5K, eh? 2K, hey, nini? Hiyo gari yako ni, hey, Prado, Land Cruiser Prado. We, hiyo ni so wewe ulikuwa unataka wasee wakutambue. Ulikuwa unataka wasee wakutambue mafuta ikikuishia kwa barabara. Manze, na hizo vitu nani amekuuliza wewe? Hizo vitu ni nani amekuuliza? Umeitishwa 2000. Kitu simple, kitu simple ya kusema, "Bro, sina." Ni kwani is it so hard? Kenyans, Kenyans, shida yenu ni nini?
Ukiitishwa kitu kama hauna, sema bro, sina, hivyo tu. Kama unataka kumpatia advice yenye hata inaweza make sense, then fanya hivi, mtumie hiyo 2000, sawa, then unyamaze, sawa. Then sasa siku ingine kama unataka hiyo advice yako i make sense yenye hata hakuna mtu amekuuliza, siku ingine muite tu kando, muite tu, muite out tu, ende umbaie kahawa, kaa chini na yeye, mwambie, ndugu, maisha inakupelekaje? Okay, muongee tu, muongee, umuulize na hii nini maisha unaishi na hii gari yako uko sawa nayo, una manage, unaweza una manage ama kuna venye maybe kuna pressure fulani imekushika, maybe ndio ukanunua gari. Unaona something, ukimwambia hivyo at least sasa atakuelezea kila kitu, akwambie bro, mambo iko hivi na hivi na hivi, na kwambie kama kuna shida hiyo time anaweza kwambie enyewe, by the way, hata mimi nimerealize hii yangu ilikuwa tu ni kierere nilikuwa nayo, hata nataka kuuza hii gari. Oh. That way hiyo advice yako sasa ita make sense hapo. Lakini usingojee time yenye mtu amekwambia ako na problem, ati hiyo ndo time sasa wewe unasema yes, wacha nimpatie advice. Umeitishwa na nani? Nyinyi watu kama nyinyi ni wale watu our late president Mwai Kibaki alikuwa anasema mtu kama huyo anafaa tuango makofi, kwa sababu nani amekuitisha advice wewe? Umeitishwa pesa, umeitishwa pesa, haujaitishwa advice. Kuna time wa motivational speaking na kuna wakati wa pesa. Wewe umeitishwa pesa, hauna good, sema sina na story iishe. Umesikia? Na watu kama nyinyi, siku moja I'll slap somebody. Okay. Thank you very much guys. My name is Sir Stephens. Tupatane next time. Na kama hujachukua kitabu changu cha Run Your Race and Stick to Your Lane, tafadhali order it right now. Namba ndio hii hapa. Order that through WhatsApp. The book inaongelea about your passion and how it is connected to your purpose on this world, because God had a reason and a purpose for creating each and every one of us. So it's up to us to find out that purpose through our passion. Na nimeshaelezea kila kitu hapo, ndio ukasoma, nimeandika na lugha yenye lugha ni lugha tu ya Kizungu, lakini ni lugha tu plain, Kizungu tu plain with a lot of fun, with a lot of jokes there. Utafurahia, you will feel good. And if you think I'm joking, order it. Soma mpaka page 20. Ukiona inakubore niambie, I'll refund you your money. Sawa? Inbox me kwa WhatsApp, then tuta link up. Thank you very much guys. Mungu awabariki sana.